Chama cha ACT Wazalendo leo kimefanya mkutano wake katika viwanja vya Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam, huku kikishindwa kuweka bayana majina ya mafisadi wanaotunza fedha zao katika nchi ya Uswisi. Badala yake kikipongeza na kuunga mkono hatua ya wabunge wa vyama vya upinzani kususia mjadala wa miswada ya sheria kuhusu mafuta na gesi unaoendelea bungeni mjini Dodoma. Akizungumza na mamia ya wananchi waliojitokeza kwenye viwanja hivyo, kiongozi wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe anasema
Kitendo cha wabunge wa kambi ya upinzani kuzuia miswada isijadiliwe ni kitendo cha kishujaa kinachopaswa kuungwa na mkono na kila Mtanzania. Nasikitika jana, juzi, jana na leo tumeona mambo ambayo yanatokea bungeni kuhusu miswada mitatu ya gesi ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeipeleka bungeni kwa hati ya dharura ili iweze kupitishwa. Wananchi wa Dar es Salaam, masuala ya mafuta na gesi ni masuala ambayo hatutakiwi kuyafanyia haraka. Ni masuala ambayo yanahitaji ushirikishwaji mkubwa wa wenye mali ambao ni nyinyi wa Tanzania.
Amesema badala ya wabunge kuzunguka maeneo yenye rasilimali hiyo na kuwaelimisha wananchi kuhusu gesi na mafuta, wenyewe wanakazana kupeleka miswada hiyo bungeni kwa hati ya dharura, jambo ambalo halikubaliki.
Juzi nilikuwa Lindi na wenzangu, tulikuwa mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi. Kule ndiko ambapo hiyo gesi tunajivunia Tanzania ipo. Wananchi hawajui chochote kinachoendelea. Wabunge wao hawajakwenda kwenda kuzungumza nao, kwenda kuwashaurisha kuhusu miswada ambayo inakwenda bungeni. Zanzibar kila siku wanalalamika kwamba sisi upande wa bara tunawaonea, tunawaminya. Wanasema koti la muungano linawabana, wanataka kulivua. Moja ya jambo ambalo Zanzibar wanalalamikia ni mafuta na gesi, kwamba leo hii mafuta na gesi ni jambo la muungano, lakini dhahabu na almasi sio jambo la muungano.
Kufuatia hali hiyo, Zitto amesema namna pekee ya kuondoa kero zinazowanyima haki wa Tanzania ni kufanya mageuzi ya kisiasa na kurudisha miiko na maadili ya viongozi.
Wananchi wa Dar, hakuna namna yoyote ya kupambana na ufisadi katika nchi yetu kama hatutarudisha miiko ya uongozi. Mtu yoyote atakayekupa suluhisho tofauti na hilo anatafuta nafasi yake ya kula. Hataki kuleta mabadiliko. Kwa hali ya nchi yetu ilivyokuwa, ni lazima tuwe na radical changes. Ni lazima tufanye ambayo hayafikiriwi. Ni lazima tufanye mapinduzi katika nchi yetu. Hali ilivyo sasa hivi, uchumi wa nchi yetu unashikwa na watu wachache sana.
Amesema chama cha ACT Wazalendo kimefanikiwa kupata majina 99 ya Watanzania wanaomiliki akaunti kwenye benki za Uswizi, majina ambayo alishindwa kuyataja kwa madai kuwa wananchi watayasoma kwenye vyombo vya habari.
Sasa katika mazingira kama haya, hakuna namna yoyote ambayo mtu unaweza ukafanya zaidi ya kufanya shinikizo la mwisho. Na bahati mbaya ni kwamba watu wana accounts kwenye mabenki mengi mengi, sababu mabenki ni mengi. Sisi tumepata taarifa kwenye benki moja, tawi lake moja, benki ya HSBC ya Switzerland, ambayo taarifa ina watu 99 wa Tanzania.
Naye mwenyekiti wa chama hicho Anna Mghwira, mbali na kuzungumzia kuhusu azimio la Tabora, alikuwa na haya ya kusema.
Tunataka kukaza mambo machache. Jambo la kwanza tunasema Dar es Salaam ni lazima ipangwe vizuri. Dar es Salaam ni lazima ionyeshe makazi ya watu, mahali pa biashara, mahali pa maduka, mahali pa shule, mahali pa michezo. Hata viwanja kama hivi vingekuwa vimetunzwa, vimewekewa uzio, Vimewekewa majani, vina maji, vina sehemu za biashara ndogo ndogo. Wazazi tungeleta watoto wetu kucheza hapa, tukaenda makazini, tukarudi kuwachukua jioni, kwa sababu ni mahali salama.
Peter Edson, Mwananchi Digital.